Uhali gani mtazamaji wetu wa FGA TV? Napenda nikualike tena ama nikukaribishe tena kwenye kipindi chako bomba, kipindi cha Sport Recap, kipindi ambacho kinakupa nondo zote za sports, na leo kubwa zaidi tutaangazia mchezo ambao utakutanisha Simba na Coastal Union. Wapo ambao wanasema Coastal Union ni timu B ya timu fulani, so tutaona kesho, je, Simba wataendeleza ule ubabe wao ama Coastal Union chini ya Mohamed Muya kuna kitu cha ziada ambacho wanaweza kukifanya. Mimi sina mengi, lakini Neema Kayugwa atatupa mambo mengi, lakini kuwa makini, kwani leo ni tarehe 1 Aprili, so ni sikukuu ya watu wajinga. Kwa hiyo kuwa makini, usije ukadanganyika nao ukaingia mkenge. Tuwa wote mwanzo hadi mwisho wa recap. Karibu sana. Bana mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani tumerejea ama tumerudi kwa nguvu moja, kwa nguvu mpya na kubwa zaidi. Tunajua Simba dhidi ya Coastal Union. Simba nafasi ya pili alama 31 michezo 14, Coastal Union nafasi ya 13 michezo 16 alama 15. Je, wanaweza wakajitahidi kutoka walipo Coastal Union ama Simba ataendelea kumkaribia mtani wake Da Young African? Nipo na Neema Kayugwa ambaye ni mchambuzi wetu, atatupa nondo zote, yeye anauonaje mchezo kiufundi. Lakini bila kusahau Kayugwa, leo tarehe 1 hujakutana na ugaigai, maana simu zingine zinaingia asubuhi tu bana, fulani kaumwa, fulani kagongwa, kumbe ni sikukuu ya wajinga. Hii imekaaje kwa upande wako?
Mi sijakutana nayo, labda tuangalie muda bado upo, kwa sababu bado mapema sana.
Au sio? Mimi kuna kitu nilikutana nacho. Kuna mfanyakazi wangu, mfanyakazi mwenzangu tunafanya naye ofisi moja, alinitumia message akaniambia bana, hebu angalia kwenye simu yako. Sasa tuachane na hiyo. Habari kubwa ni ligi ya NBC imerejea. Simba ya Steve Barker, Coastal Union ya Mohamed Muya. Kiutaalamu unauonaje huu mchezo?
Binafsi yangu mi kwanza niseme kwamba mchezo ambao ni utakuwa ni mgumu kwa sababu Coastal Union tunawafahamu, walishawahi kumpa ugumu Simba akiwa Mkwakwani Tanga, lakini hata akiwa akienda kwenye kiwanja cha ugenini.
Sure.
Lakini tunapoiongelea Simba ya sasa hivi ni Simba ambayo inahitaji kurudisha ule ufalme wake.
Sure.
Tunafahamu hivyo, kakosa ubingwa tangu 2021, Yanga ameanza kuchukua ubingwa pale. Tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi 2026 tunaongelea Simba hajachukua ubingwa wote kuanzia FA wala ligi kuu. Kwa hiyo mi Simba ya sasa hivi natamani iwe Simba ambayo ni yani naiona Simba ile ambayo ni itaenda kuleta ushindani mkubwa.
Sure.
Tukiangalia kwenye sajili ambazo zimefanyika, ukiangalia performance ya wachezaji, uchezaji wa I mean zile plan za kocha, naona Simba ambayo itaenda kuleta ushindani mkubwa sana kwa Coastal Union. Lakini tusiache mbali Coastal Union kwa sababu ukiangalia imekuwa na wachezaji wazuri. Ukimwangalia tunamtaja Kikoti, I mean ni mmoja ya wachezaji ambao mimi napenda sana uchezaji wao. Lakini ukiangalia hata ile aina ya Coast wanavyocheza ni watu ambao hawataki yani kukaa hivyo kama yani tuseme wamekaa timu ya mwisho kabisa ndani ya kiwanja, hapana. Kuna muda anakupa game nzuri, wanafanya vizuri, lakini kitu ambacho naweza kusema mchezo utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, lakini nafasi kubwa ya kushinda nampa Simba kwa sababu ukiangalia ana kikosi kikubwa, ana wachezaji wakubwa ambao wanaweza kubadilisha matokeo muda wote, lakini ukiangalia pia aina ya tuseme washambuliaji wao sasa hivi, yani kila mtu anatamani kufunga kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa mchezo mgumu, japo Coast hataingia kinyonge sana.
Japo Coast hatoingia kinyonge sana. Kayugwa, Simba wanacheza, Simba wanafunga, lakini aina ya magoli ambao wanayapata Simba sio magoli ya mipango. Either imepigwa kona, either yani hakuna ile unaona kabisa imepigwa penetration pass, striker Selemani Mwalimu akakutana nayo. Yani ni ile mipira ambayo kiutaalamu imekaaje Simba?
Unajua kwa sasa hivi bado tusijaji sana Simba kwamba imejipata sana. Simba tunafahamu ilibomoa kikosi chake kizima. Yaani tuseme 90% ya kikosi chake kuanzia msimu uliopita kilikuwa na wachezaji wapya. So walikuwa tayari wanajijenga kwa muda, lakini katika kujijenga kwao wakawa wanafukuza tena walimu. Umeona, ameondoka Fadlu, amekuja nani Pantev kaondoka, sasa hivi Steve Barker anahitaji apewe hata angalau miaka 2 au tuseme msimu mzima wa kuijenga Simba kama walivyofanya kwa Fadlu kipindi kile. Kwa Simba bado haijajijenga, ndio maana ukiona aina za hata za mabao, aina ya uchezaji ulikuwa sio ule wa moja kwa moja wa kujipanga zaidi, kusema wametrain kutoka mazoezini ndio wamekuja kukiapply ndani ya mchezo, bado inakuwa ni ngumu, kwa sababu bado wana wachezaji ambao Tuseme kama hawajasomana vizuri, lakini katika kuto kusomana huko huko bado wamekuwa wakipata matokeo. Ndio maana nawapa asilimia kubwa Simba ya kushinda, japo utakuwa ni mchezo mgumu kwao. Lakini ukiangalia pia aina ya magoli umeongelea yamekuwa sio ya mipango. Simba bado mi naweza kusema kipindi mi Simba niliipenda ya safu ya ushambuliaji ya Simba niliipenda ile ya kipindi Mugalu yupo. Ile ilikuwa ni bora na ilikuwa ni bora zaidi na Moses Phiri kipindi kile.
Sure.
Ile ndo ilikuwa ya kina Meddie Kagere. Unaona ilikuwa ina mipango na watu wanakuwa wanakaa kwenye boksi zao. Lakini amekuja Ateba, amekuja Steven Mukwala. Tumeona wameondoka bila kupata kile kitu chochote, kudeliver kitu ambacho watu walikuwa wanakitegemea.
Sure.
Kwa kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba kuna namna kama hawajapata mtu sahihi wa kwenda kutibu. Kuna tu wana Selman Mwalimu sasa hivi, umeona? Japo hapewi nafasi. Mimi naamini yule mtu akipewa nafasi anaweza akafanya vizuri. Alikuwepo Fountain Gate, ndo alikuwa mfungaji bora kwao mpaka ameondoka.
Sure.
Umeona, kaenda Wydad amerejea tena. Mimi natamani apewe zaidi nafasi ya kufanya vikubwa.
Sure.
Mimi natamani Selman Mwalimu atakuja kufanya vitu vikubwa, na haya magoli ya bila mipango yanaweza yakaa yakafutika na wakapata magoli ambayo mtu tunajua hii imefanywa mazoezi na amekuja kukiapply kitu kwenye uwanja.
Ndivyo anavyomaliza Kayugwa, na mimi sina chochote cha kuongezea. Nadhani Kayugwa ameshakupa nondo zote na umeshajua uzuri wa Coastal Union, uzuri wa Simba. Hapa tunawachia walimu. Kayugwa, kwa kumalizia, leo kuna mchezo mkubwa kati ya Singida Black Stars dhidi ya Azam. Unampa nani?
Kwa jinsi ambavyo Azam anaendelea kujipambanua, lakini pia Singida anaendelea kujipambanua naye, mi naamini wote wanaweza wakafanya vizuri. Ila kiuhalisia timu zote hizi mbili Mushi kwa msimu uliopita na msimu huu walionekana kufanya bora, kwa maana mmoja alimaliza nafasi ya tatu, mwingine akamaliza nafasi ya nne, na wote wakaenda kushiriki kwenye mashindano ya CAF.
Sure.
Kwa hiyo kuna namna kama kitakwimu kwa msimu huu wa mwaka jana kuna namna kama walilingana, ila tukija kwenye mchezo wenyewe mi nampa Azam nafasi kubwa ya kushinda, japo ataenda kupewa ugumu kwa sababu Singida sio kama ile timu ambayo inakuja kama yani ndio timu ya pili uwanjani.
Shirikisho, yeah.
Na tukumbuke leo Singida anakuwa nyumbani, kwa hiyo anakuwa na nguvu ya mashabiki, nguvu ile ya kuwepo nyumbani, lakini pia benchi la ufundi la Singida sio la kinyonge pia.
Okay. Okay. Yeah.
Tunaangalia wachezaji pia waliopo Singida wana ule uwezo, wametoka kwenye hizi hizi timu kubwa, kuna baadhi yao.
Yeah.
Kwa mimi naona ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, ila nafasi ya kwanza nampa Azam kushinda.
Okay. E bana, Kayugwa ndivyo anavyomaliza, anakwambia nafasi ya kwanza anampa Azam kushinda, lakini tukumbuke Azam hana matokeo mazuri anapokuwa viwanja vya ugenini na pale anaenda Airtel Stadium Singida. Mimi sina mengi na hadi hapa tunafikia mwisho wa Sport Recap. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Asante sana.